Niko na Alwatan Ramadhan Ngoda katika dimba la Azam Complex na hivi sasa tangazo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Azam Sports Federation ya mia huku Chamazi. Kwa hiyo pande kumenoga, na hapa ni baada ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold, na atatupa tathmini yake baada ya zile dakika 90 kutamatika. Alwatan, umetazama game hapa Chamazi, kwanza hali ya hewa ikoje?
Nzuri na Chamazi siku zote hali yake ni nzuri kwa sababu ni eneo ambalo halijasongamana songamana. Kwa hiyo ukija huku unafunga mpaka kifungo cha juu. Kuna kabaridi baridi fulani hivi.
Wakina Zaka huko kina Yupo.
Kwa hiyo ni watu ambao sisi tunakuja tuna enjoy hii hali ya hewa mara moja moja, lakini wao ndo wanaishi. Kwa hiyo hongera yao, wanaishi kwenye hali ya hewa nzuri.
Haya, dakika 90 za mchezo huu umezionaje, hususani kuona kwamba Baba Isaya akifanya yake wakati kocha Cedric Kaze pia akifanya yake?
Zilikuwa ni ngumu na iliniwia pia kumuuliza kocha Cedric Kaze kama ilikuwa ngumu kama ambavyo alitaraji au imekuwa tofauti, na akanambia alitarajia ingekuwa ngumu namna hii kwa sababu ya historia ya mechi za Geita na Yanga siku zote zimekuwa ni ngumu sana, na ugumu huo ambao umekuwa siku zote hata katika robo finali ya msimu uliopita ilikuwa ngumu kiasi hiki, lakini tofauti yake ni kwamba ile ilikwenda mpaka katika mikwaju ya penalty, hii imekwisha katika dakika 90 kwa goli la Fiston Mayele. Kwa hiyo always mechi ya Yanga na Geita inasalia kuwa ni ngumu na tumeshuhudia ugumu huo, lakini licha ya ugumu tumeshuhudia mechi ambayo ilikuwa ina quality ya hali ya juu, wachezaji walikuwa wakionyesha nguvu, kwa kuna beto za hapa na pale, matumizi fulani ya akili, skills na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeenjoy kuangalia mpira, lakini mwisho wa siku wananchi wameenjoy kuona timu inashinda na kuingia katika hatua ya nusu finali na sasa wanakwenda kuivaa Singida Big Stars. Kwa hiyo naamini ilikuwa ni robo finali nzuri ambayo imetutengenezea pia nusu finali mbili nzuri kabisa, kule Nangwanda sijaona na kule katika uwanja wa Liti Singida.
Mayele Fiston Kalala ameibuka mwamba katika mchezo huu kwa sababu yeye ndo amewapelekea wananchi furaha na kuirejesha Jangwani. Mchezaji huyu ambaye ameingizwa tu baada ya Musonda kutoka, uliona kabisa dalili ama uwepo wa goli baada ya kuona tu jina la Fiston Mayele katika ubao wa kubadilisha?
Kama ambavyo alivyosema kocha Cedric Kaze, Mayele ni mchezaji mzoefu sana, ana uwezo mkubwa sana wa kujua nini afanye mbele ya goli. Kwa hiyo alichokifanya ni kitu ambacho kilikosekana kwa dakika 45 almost na zaidi kipindi cha kwanza. Kwa hiyo ndio faida ya kuwa na wachezaji wa aina ile kwenye bench, ndio faida ya kuwa na wachezaji wa aina ile kwenye squad. Na baada ya kocha kuona mazingira ni magumu, akamestablish Fiston Mayele na akaja akampa kile ambacho wananchi walikuwa wanakisubiria. Na kocha Cedric Kaze na benchi la ufundi la Yanga limekuwa likinufaika mara nyingi sana mabadiliko ambayo wamekuwa wanafanya. Utakumbuka Lubumbashi mechi dhidi ya TP Mazembe, sub ndio ilikuwa ikazaa ushindi baada ya kuingia Farid Musa Malik, na leo hii tena kwa mara nyingine Fiston Mayele anaingia na kuja kufanya mechi kumalizika kwa ushindi kwa Young Africans kwa goli lake pekee. Kwa hiyo nafikiri ni kuwa na coaching skill ya maana, lakini pia ni kuwa na wachezaji ambao wanakupa hicho ambacho unafikiria wewe tactically. So wamedeserve Yanga kushinda mechi, japokuwa wamekuja kushinda late kipindi cha pili, lakini ni mechi ambayo kwa kuangalia chances created, wali create nafasi nyingi kipindi cha kwanza wakashindwa kuzitumia, na ndio mpira jinsi ulivyo, hauwezi ukacapitalize kila nafasi. Wamekuja kucapitalize nafasi moja ambayo wameipata kupitia Fiston Mayele, game imeishia hapo.
Ukiacha mchezo hii ya Jumanne na Simba wanacheza kule Mbarali Mbeya dhidi ya Ihefu, kuna dabi ya Kariakoo. Mwisho kabisa, zungumza dabi hii kwa jana ulivyoona Simba na leo ulivyoona Yanga.
Yani
Yupi unampa nafasi kubwa zaidi labda kupata ushindi?
hamna hata mmoja mwenye nafasi mpaka sasa. Yaani mwenye nafasi mpaka sasa hivi hayupo. Ni mechi ambayo inasalia kuwa 50-50. Si tu kwamba kwa sababu Yanga wanaongoza ligi na Simba wako nafasi ya pili, lakini ni mechi ambayo ni ngumu sana. Kwa kuangalia namna gani ambavyo timu hizi zinacheza recently, bado mechi hii inasalia kuwa ni mechi ambayo ni uncertain na ni mechi ngumu sana. Hata mechi zijazo za ligi hazita determine mechi ya dabi itakwisha vipi. Hata itokee mmoja wapo kati ya hawa wawili akapoteza kwa margin ya magoli 3 ama 4 kwenye mechi yake ya ligi inayofuata, bado mechi ya dabi itasalia kuwa ni ngumu na unpredictable. Kwa hiyo of course mimi ambacho na uhakika nacho ni kwamba tutakwenda kushuhudia dabi moja nzuri sana, dabi moja tamu sana ambayo itakuwa na vitu vingi mno, na pengine tukashuhudia magoli katika dabi hii, tofauti na ambavyo zimekuwa dabi kadhaa zilizopita. Unakumbuka kuna dabi zilisha goalless, nyingine ikaisha sare ya 1-1. Ukiacha dabi ambayo Yanga walishinda kwenye ngao. Kwa hiyo nafikiri tutakwenda kushuhudia dabi moja nzuri sana na pengine tukapata mwanga kidogo kidogo sana kwa hizi mechi ambazo zitakuja. Ukiacha hii ambayo Simba wameshinda jana na hii ambayo Yanga wameshinda leo, mechi za ligi zinazofuata hapa huenda zikatupa picha kwa mbali hivi dabi itakwenda kuwa vipi, lakini bado unpredictability itakuwa pale pale, mechi ambayo haitabiriki, ila itakwenda kuwa nzuri.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, mtazamaji wa Global TV, huyu ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofa. Hii ni Global TV, kwa heri.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.